Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kuna mama mmoja ni mlemavu, ni mgonjwa wa ukoma, hatembei kabisa. Yaani hata akitaka kuondoka aende uani, ana kidonda kikubwa sana mwenye nyayo, anapakia manguo ndo apate namna ya kunani ya kutoka pale. Hana chochote, anasaidiwa na jamii. Sasa kwenye hawa watu ambao wanaenda kuondolewa kwenye mpango ni pamoja na huyo mama. Hajatoka kwenye umaskini, hali yake ni ngumu mpaka hivi tunaongea. Wanamtaa tumetoka kwenda kumjengea nyumba, nyumba ambamo anaishi inataka kumwangukia.
Kwenye kata yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wale wasimamizi wanalalamika kwamba hawajapata malipo yao. Sasa nilikuwa naomba tu kujua kwamba hawa nao ni lini watalipwa? Tena ni muda mrefu, lakini bado jina lake linasoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, na
Anaitwa nani? Anaitwa
anaitwa Rashidi Mselo Mbilikila. Huyo mtu alishafariki, lakini jina lake bado linasoma. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu nilikuwa na shauri kwamba hizi taarifa wao wanazipitia kwa uhakika.
Nilikuwa natamani mimi kwenye hili jambo la TASAF la kusema orodha ya kaya maskini zilizoimarika kiuchumi na kuondolewa kwenye mpango, basi kwa kuwa TASAF wananufaika kwa kalenda, lingeandikwa tu vizuri kwamba ni orodha ya kaya zilizohitimu kwa sababu muda wa kunufaika wake umeisha, kuliko kutaja hiyo kuimarika kiuchumi. Watu wa kwetu huko walio wengi wananufaika akiwa katika hali mbaya sana, kwa kuimarika kiuchumi na kuwa kuondoka kwenye umaskini ni jambo gumu, na ukilieleza mtu akaenda kupima anakuta yule mtu bado ni maskini.
Ni kweli wasimamizi hawajalipwa, lakini sio kwa fedha zote. Kuna baadhi ya fedha ambazo wameshalipwa, isipokuwa kuna baadhi ya malipo bado wanaendelea kudai ya miezi miwili iliyobakia, lakini miezi mingine hii minne ya nyuma tayari wameshalipwa, isipokuwa kuna miezi miwili ambao wanadai. Na wasimamizi hapa tuna changamoto mbili. Ukienda kwenye mpango wa usimamizi wa miradi ya ajira za muda PWP, inasema wajumbe wa serikali ya kijiji ni sehemu ya mradi wa TASAF, na wale wajumbe watalipwa wakati wa zoezi la malipo ya walengwa atakavyoenda kufanyika. Sasa kumekuwa kuna changamoto na wajumbe na wao wanataka walipwe kama wasimamizi wale CMC tunaita wasimamizi ngazi ya jamii. Sasa kumekuwa na huo mvutano, lakini bahati nzuri tumeendelea kuelimisha kwamba utaratibu ni kwamba hao watalipwa wakati wa zoezi la malipo, isipokuwa sasa wale wasimamizi ngazi ya jamii wao watalipwa malipo yao kulingana na miezi ile watakayokuwa wamesimamia kazi. Kwa hiyo kuna baada ya majina yale kubandikwa wale walengwa ambao wamehitimu, kuna zoezi sasa la kukata rufaa ambao sasa wale walengwa wanatakiwa waandike barua kupitia kwa watendaji wao wa kata au vijiji.
Imani yetu kama serikali, hayo yote yamefanikiwa kwa sababu kila mmoja alitimiza wajibu wake. Hata hivyo, yapo maeneo machache yenye dosari ambayo hatuwezi kuacha kuyasemea, hatuwezi kuacha kukemea, hatuwezi kuacha kupinga yale ambayo kama yakiendelea yataharibu uzuri wa kazi yote ambayo sote tumeshiriki kuifanya na kuitengeneza. Alichokisema Mheshimiwa Diwani ndio sahihi kwamba daktari yupo na mwingine ameshapangwa kwenda Mnyagara, lakini bado yuko hapa wizara yetu ya wilaya akisubiri kitu fulani kikamilike. Kwa hiyo it is insubordination, na haitakiwi kabisa kwenye utumishi wa umma kumdanganya bosi wako. Alafu mteule wa Mheshimiwa Rais, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, ni baraa hilo. Sasa nitoe wito, siku zote tuseme ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini na ni mpenzi wa watu wote ambao wangetamani kuona maendeleo yanapatikana katika maeneo yao. Sasa atatusaidia mkurugenzi kwenda kuchukua hatua stahiki za kuhakikisha kituo cha afya Mnyagara kinazinduliwa.
Hii ni Bugoma TV.
Habari.